Inachungulia simu na kuanza kukupiga picha. Anatokea rafiki yako akikucheka kwa kuwa ulikuwa unaogopa sana. Rafiki yako anaingia akiwa na begi la nguo zake na anakuambia mwende nje kwa ajili ya kuzungumza na kupunga hewa. Rafiki yako anasema kuwa wewe ndio umemwambia aje, ni baada ya yeye kugombana na mama yake. Anakuomba mkae wote. Wewe unakuwa hauna kumbukumbu ya kumwambia hivyo na unadhani anakudanganya. Anaona tiketi za basketball na ile business card uliochukua kwa Mkora. Anafurahia sana na kuuliza kuhusu Mkora. Mnamjadili Mkora huku wewe ukisema angekuvutia kama angekuwa havai miwani na nywele zake angezikata. Unajiona mmeendana kwa mengi unayoyapenda na ni wazi amekuvutia. Baada ya kumjadili sana Mkora kwa kupitia business card yake, rafiki yako anasaidia kujua kuwa Mkora anafanya kazi kwenye ile ile kampuni ambayo ilikutengenezea simu. Wakati nyie mnajadili, Mkora anawasikia lakini anaendelea kupekua simu yako. Baba yako akiwa yuko nyumbani kwake, ametoka kuoga kisha anapumzika. Anapokea meseji zako ukimwomba msamaha kwa kumkasirikia. Moja ya meseji zako zinamtumia linki ili adownload na kuinstall app. Kumbe ni Mkora ndio anachati naye muda wote. Anapojaribu kuidownload anasita na kukuuliza kama sio virus. Unamjibu kuwa ni ya kusaidia kujua simu yake iko wapi iwapo atapoteza tena. Kweli baba yako anainstall ile app bila ya kujua sio wewe ambaye anachati naye. Naye kutoka sasa anakuwa anatazamwa na Mkora. Ujiman bado anapeleleza suala la Mkora. Anakutana na mama wa binti aliyeuawa mara ya mwisho, na hapa anajua kuwa Mkora huwa anawapata mabinti kwa njia ya kuwatengenezea simu. Ujiman anataka kujua ni wapi lilipo duka la huyu fundi. Mama wa huyo binti anakuwa hajui ni wapi. Baba yako akiwa anaangalia video za kumbukumbu yenu na marehemu mama yako, anapokea ujumbe kuwa kuna mzigo huko nje. Anatoka kuangalia ni mzigo gani huo, lakini anakutana na boksi. Anajaribu kulivuta lakini anapata ugumu. Mkora anatokea na kumpiga na kitu kichwani, baba yako anazimia. Rafiki yako akiwa amelala hoi, wewe unapitapita mtandaoni, unaenda kuangalia ile picha yako aliyoposti rafiki yako, kisha unatafuta like ya baba yako na unaingia kwenye akaunti yake, kisha unamfollow. Notification inafikia Mkora ambaye anaendelea kumfunga baba yako. Ujiman amekasirika sana baada ya kuona maiti nyingine 7 zimegundulika katikati ya msitu huko milimani. Asubuhi kumekucha, umeamka na furaha, unampiga picha rafiki yako ambaye amelala vibaya, lakini unagundua kuwa kuna missed calls nyingi za bosi wako na muda wa kazini umeenda sana. Unaanza kukurupuka kujiandaa kwenda ofisini na rafiki yako anakusaidia kukuitia gari. Ukiwa njiani unagundua kuwa simu yako ina message nyingi na notification za kutosha. Hii ni kwenye mitandao yote. Cha kukushtua zaidi ni wewe kuona umewatumia message na kuwatukana wafanyakazi wenzako kuwa wanakuonea wivu kwa kuongezewa mshahara. Mbaya zaidi, kwenye akaunti ya kampuni yenu na akaunti yako umeposti picha ukisifia kuwa wewe ndio mchapakazi na umeongezewa mshahara. Pia kuna posti ambazo umeitukana kampuni na bosi wako pia. Likes na comments ni nyingi sana na mwisho inaonyesha umetangaza kujitoa kazini. Unafika ofisini, hali si shwari. Hakuna anayekutazama kwa jema. Unawaambia wamehaki simu yako, lakini hakuna anayekuamini. Bosi wako amekasirishwa sana kwa kuwa hata lile dili mloongea mara ya mwisho limesitishwa. Unajaribu kujitetea lakini anakusukuma kukufukuza. Mkora anasikia na kuona yote haya na hili linampa raha. Kwa sasa umepoteza kila kitu. Rafiki yako ndio mtu pekee anayekuamini. Wewe na rafiki yako mnaenda kituo cha polisi kwenda kutoa taarifa, ambako huko wanasema kuwa hakuna namna ya kuwasaidia kwa sababu hamna vidhibiti vya kuwa kweli simu yako waliihaki. Kifupi, hampewi ushirikiano kwa sababu hauaminiki kuwa haukuposti wewe. Mnaondoka kwenda kutafuta namna ya kumkamata aliyehaki simu yako. Ukiwa njiani hauna raha, unapokea message ya baba yako kuwa leo hamwendi kazini. Kumbe upande wa pili baba yako hayuko na simu, bali Mkora ndio anatuma hizo message kwako. Baba yako anamwonya Mkora kuwa asikuguse. Mkora anamkejeli na kumpongeza kuwa baba bora, kwani yeye na baba yake hawawasiliani kwa miaka mingi. Mkora anadai baba yake ni waovyo na ndiye aliyesababisha afanye anayoyafanya. Mkora anamwelezea baba yako namna anapata taarifa za kila kitu unachofanya.
Na kukufuatilia. Anamwambia baba yako kama wewe hautomshtukia basi utakuwa salama. Ukiwa na rafiki yako mnawaza ni kwa nini huyu aliyekuhaki hachukui pesa kama wengine bali anakuharibia tu. Hivyo unaamini atakuwa ni mtu anayekufahamu. Na kuhusu mambo ya ofisi, huyu rafiki yako ndo mtu pekee anayejua. Hivyo unaanza kutengeneza wasiwasi naye, ingawa naye anakataa katu katu kufanya hilo jambo. Wakati mnawaza na kuwazua, mkora anaingia. Kumbe mlimpigia simu kwa kuwa mnajua kuwa ni mtaalamu wa mambo ya teknolojia. Lengo lenu aje akusaidie kujua aliyehaki simu yako ni nani. Mkora anakuelezea namna huyo haka anavyoweza kukuona na kukusikia kwa kila unachofanya. Anasema hiyo imetokana na kukuwekea app ambayo inatumika kukuhaki na anakutahadharisha mambo ya kubonyeza links zisizoeleweka. Kuhusu kumjua aliyefanya, anasema akifika ofisini kwake basi atawapa majibu ya uhakika. Baada ya kumaliza, anakwambia utamlipa pesa yote kazi ikikamilika. Mkora anapotoka anakuita pembeni na kukupa maelezo yanayokufanya ufikirie rafiki yako ndiye aliyehaki simu yako na kukuharibia. Unarudi kwa rafiki yako na kumtuhumu wazi wazi kuhusika na kinachoendelea. Yaani umemwamini mtu baki kuliko rafiki yako. Hili linamuumiza sana rafiki yako, anaondoka na kukwambia usimtafute tena. Mkora anafurahi kuona hili. Hii ni taarifa nzuri kwa mkora. Polisi wanaendelea kukuta maiti zaidi huku milimani. Wujinmani hana raha kabisa. Amemwonyesha msaidizi wake ule ushahidi aliokusanya ambao unathibitisha kuwa mtoto wake kahusika na haya mauaji. Msaidizi wa Wujinmani analaumu ni kwa nini hakumwambia ili wajue wanamaliza vipi. Anamwambia amepata location ya duka la fundi simu, hivyo wanaondoka. Wanaendesha gari kwa kasi kubwa na kufika kwenye duka la fundi simu, lakini wanakuta ushahidi tayari umeharibiwa. Basi usiku umekukuta pale pale ukiwa kwenye mgawa ambao ulikuwa na rafiki yako. Unatazama video za kumbukumbu na yeye, hizi zinakuliza sana. Simu yako inaisha chaji na kuzima, unaitupa sakafuni kwa hasira huku unaendelea kuumia. Lakini unapata wazo. Wujiman na msaidizi wake wanafanya upekuzi kwenye duka la fundi simu na wanapata orodha ya wateja waliojiandikisha hapa ambao ndio waliouawa. Wanagundua kuwa bado wewe ndio umebakia. Msaidizi wa Wujiman anasema watoe taarifa kwenye vyombo vya habari ili mtoto wa Wujiman ajifiche asikuue. Wujiman anasema wakae kimya, atamtafuta na kumkamata yeye mwenyewe. Wanaanza kubishana, ghafla polisi wa mji huu wanafika wakiwa na wewe wakitaka kuwakamata wakina Wujiman, lakini Wujiman na msaidizi wake wanajitambulisha kuwa wao ni polisi kutoka mji mwingine. Kifupi, hadi sasa ulijiongeza na kujua kuwa yule fundi simu ndiye aliyekuhaki, ndio maana ukaenda kuleta polisi waje kumkamata. Baada ya kufanya mahojiano na Wujiman, anakufanya uelewe kuwa yule ndio fundi simu mwenyewe, hivyo alijidai kukusaidia, lakini kumbe ndiye mbaya. Unawauliza wakina Wujiman kwa nini wanamtafuta. Unadhani labda anaishia kuchukua video za uchi za mabinti na kusambaza mitandaoni. Wujiman anakubaliana na wewe, anaepuka wewe kujua ukweli kuwa yule mkora anaua mabinti. Wujiman na msaidizi wake wanakuambia kuwa itabidi uende nao nyumbani kwako, lengo kuu iwe ni rahisi wao kumkamata kwa kuwa ni lazima atakufuata. Unasema vipi kama ameondoka zake? Msaidizi wa Wujiman anasema itakuwa ni bahati yako kama ni hivyo, lakini wewe unashangaa ni vipi anasema itakuwa bahati yako wakati tayari amekuharibia mambo mengi sana. Unasisitiza akamatwe haraka iwezekanavyo. Unawaambia wakina Wujiman kuwa unamkaribisha mkora aje nyumbani kwako ili wao wamkamate, na kwa bahati nzuri mkora hajui haya yote mnayozungumza kwa sababu simu yako tayari ilizima chaji. Kweli unachaji simu yako na kumuita mkora aje nyumbani kwako ili mzungumze na mkatengeneze laptop yako. Mkora naye ananasa kwenye mtego. Yuko nyumbani kwa baba yako, anakata nywele na kutoa miwani ili awe kama ulivyotamani wakati unamjadili wewe na rafiki yako. Anajiandaa na kuondoka na gari la baba yako kuja kwako. Wujiman na msaidizi wake nao wanakutazama kwa makini. Msaidizi wake ana wasiwasi kuwa haujui mtu unayekabiliana naye angeweza kukuua, hivyo ni bora wangekwambia hatari yake. Wujiman anasema hakuna umuhimu wa hilo, muhimu ni wao kuhakikisha wanamkamata mkora. Unafika nyumbani kwako, unajifanya kuweka mazingira kimahaba, unatuma message za kumuuliza yuko wapi, mara akifika akupigie na vitu kama hivyo. Unatumia simu yako kujitazama ili kumwaminisha mkora kuwa ni kweli Hamu naye. Mkora anapofika, wakina Wujiman wanamuona. Anakupigia simu, lakini kabla hamjaongea anagundua uwepo wa kina Wujiman. Anapojaribu kuondoka bila kumtazama Wujiman, anawekwa chini ya ulinzi. Wujiman na msaidizi wake wanamzunguka. Wujiman ana uhakika amemkamata mtoto wake ambaye sasa amekuwa muuaji. Mkora anapogeuka kusogea kwenye mwanga, Wujiman anagundua sio mtoto wake. Hili linawafanya wamuone ni raia mwema tu kwa kuwa hajaogopa kuoneshwa bastola. Wanamtia shaka na wanamwambia kuwa atoe kitambulisho, naye anawatishia kuwa atasambaza taarifa zao kwa kuwa wamemnyooshea bastola raia wa kawaida tu. Msaidizi wa Wujiman anaomba radhi na kumwacha aende zake. Wujiman ametulia akimtazama kwa makini bila ya kuongea chochote. Yeye na Mkora wanaangaliana kwa macho mabaya sana. Baadaye wewe na wakina Wujiman mnajadili njia nyingine ya kumkamata Mkora, huku wao hawajui kuwa waliyemwachia ndiye Mkora. Kwa kuwa wakina Wujiman wanatakiwa warudi kwenye mji wao, basi unawaambia mtatumia simu yako iliyo ndani ya zamani kwa ajili ya kuwasiliana nao. Wujiman anapokea simu kufokewa na mkubwa wake wa kazi kwa kuwa hakutoa taarifa kuwa mtoto wake ndiye anayehusika na mauaji yanayoendelea. Anaambiwa arudi, lakini yeye anagoma. Mabishano kati ya Wujiman na mkubwa wake yanatokea, huku Wujiman akisisitiza kuwa atamkamata muuaji. Msaidizi wake anamshauri kuwa warudi tu mjini kwao ili wasiharibu mambo kazini kwao. Unarudi ukiwa na simu ya zamani ambayo sasa umeweka laini. Wao wanakupa taarifa kuwa inawabidi warudi mjini kwao. Wewe hauna hofu kwa kuwa unadhani yule Mkora sio muuaji bali atachukua video za uchi tu. Msaidizi wa Wujiman anashauri usilale kwako ila uende sehemu salama. Basi moja kwa moja unaelekea kwa baba yako na wao wanakupeleka. Njiani unapata notification ya baba yako kukubali kumfollow. Unaziona posti zake ambazo nyingi ni picha zako na nyingine ni yeye akiwa na wewe. Ni wazi ana upendo mkubwa na wewe. Wakina Wujiman wanakushusha nje ya nyumba ya baba yako, mnaachiana mawasiliano kwa ajili ya kutafutana kwa lolote litalotokea. Hapa mnakubaliana kuwa iwapo hawataona message yoyote kutoka kwako, basi wajue sio salama. Kwa amani tele unaingia nyumbani kwa baba yako. Unamwangalia chumbani kwake na kuona amejifunika mwili mzima akiwa amelala. Hivyo unaamua kwenda kulala bila ya kumsumbua. Ukiwa umelala unajaribu kumtext Mkora ukiomba radhi kwa kile kilichotokea. Naye anakujibu kuwa ameona unatumia simu mpya kama yeye. Anakuachia namba za kumpigia. Moyo wako unapasuka. Ni wazi anakuona hata kupitia hii simu ya zamani ambayo ulidhani wewe uko salama. Hapa unachanganyikiwa na kwenda kwa baba yako. Unagundua kuwa hayupo pale kitandani. Kwa haraka sana unajifungia chumbani kwa baba yako na kuanza kuandika namba za simu za kina Wujiman. Nia yako upige ili waje wakusaidie, lakini Mkora anaifuta akiwa mbali kwa kutumia simu nyingine. Kisha anakupiga picha za selfie kama zote. Ukiwa unamuita baba yako, unasikia sauti yake kutokea sebuleni. Kwa tahadhari unatoka, lakini unasikia yale mazungumzo yenu ya mara ya mwisho kwenye gari yanaendelea kuchezwa kwenye redio. Punde kidogo Mkora anajitokeza kutoka nyuma ya kochi akiwa na video yenye mazungumzo yenu. Basi unamtishia kuwa aseme alipo baba yako, naye Mkora kwa jeuri anakuonesha video ya baba yako akiwa amemfunga hadi mdomoni. Unamwomba amwachie na kumwambia kuwa uko tayari akufanyie jambo lolote. Mkora anakwambia basi waambie polisi kuwa uko salama na unaenda kulala. Hii ni kwa kuwa uliwaambia iwapo hawataona teksti zako basi wajue hauko salama. Hapa huna ujanja, inakubidi ufanye hivyo. Wakiwa njiani, Wujiman na msaidizi wake wanapata taarifa kuwa kati ya maiti zilizopatikana inaonekana mtoto wake yupo pia, ila hatambuliki kwa sababu amefukiwa zaidi ya miaka 2 iliyopita. Meseji zako zinawafikia. Unamuuliza Mkora ni kwa nini anakufanyia vile. Yeye hana sababu zaidi ya kukuuliza kwa nini uliacha simu sehemu ya hovyo hadi akaiokota. Anakuambia uchague kumuua au kukimbia kwa kuwa saa hii una nafasi. Wewe bado unauliza ni wapi alipo baba yako. Mkora anakuomba aende maliwato mara moja. Anaenda na wewe unachukua silaha kujiami, kisha unaelekea huko huko maliwato. Wakati unamsubiri atoke ili umshambulie, anafungua mlango lakini hatoki. Unachungulia na kumwona baba yako akiwa hana nguvu kwenye jakuzi akiwa amewekewa kisu. Basi unalialia pale, lakini Mkora anakufunga mikono na miguu. Unalia sana pale baba yako anapofunguliwa maji kwenye jakuzi. Mkora Anaacha kuyafungulia maji. Unaanza kuomba msamaha na kumwambia uko tayari ufanye lolote ili amwachie baba yako. Mkora anafikiria kisha anasema basi anataka umuue baba yako. Anakufunga mdomo na kukutosa ndani ya jakuzi kisha kukupiga picha. Hii inamaanisha kuwa uzito wako unafanya maji yapande zaidi, hivyo anamfikia baba yako na kumfanya afe kwa maji. Anakuacha ukiendelea kuzama kwenye maji ukipoteza fahamu taratibu. Mkora anarudi sebuleni akiwa anajisikia raha sana, lakini anakutana na business card uliopewa na wakina Wujiman, na hapa anagundua kumbe mliandikiana hakuna message bali simu za kawaida tu. Kifupi, alipokuambia utume message kwa kina Wujiman ilikuwa ni ishara ya kuambia kuwa uko hatarini. Anapotazama nje kweli anamuona msaidizi wa Wujiman akiwa ameruka ukuta na kuanza kunyata. Msaidizi wa Wujiman yuko ndani akiwa anaendelea kunyata. Mkora anamfuata kwa nyuma akiwa na kinondo tayari kumshambulia. Kabla hajafanya hivyo, anawekwa chini ya ulinzi na Wujiman. Mkora anamwita Wujiman baba, lakini anaambulia kupigwa na kitako cha bastola. Wujiman anambuluza Mkora, msaidizi wake anakuja kukuokoa wewe na baba yako. Mkora analia akimwita Wujiman baba, lakini Wujiman anamuulizia yuko wapi mtoto wake. Mkora analia kwa uchungu na kusema ni yeye. Wujiman anaguswa moyo, lakini Mkora anaanza kumcheka Wujiman kwa kuguswa. Anasema alimuua mtoto wa Wujiman maana alikuwa muoga sana. Wujiman anamshushia kipondo kizito. Wewe ndio unapata fahamu na kumkuta msaidizi wa Wujiman akiendelea kuhangaika kumzindua baba yako. Wujiman amemaliza kumshushia kipigo Mkora, anamuuliza tena wapi alipo mtoto wake. Mkora anatazama lile begi ambalo alikuwa anaburuza muda wote. Wujiman analipekua begi na kukuta maelezo na simu za kila muhanga na mtoto wake akiwemo. Mtoto wake alikuwa ni muhanga namba 0. Anaiwasha simu ya mtoto wake, anakuta picha ya maiti ya mtoto wake ndio wallpaper ya simu. Wujiman analia sana, Mkora anamcheka. Wujiman anamnyoshea bastola Mkora. Mkora anamwomba msamaha kwa kejeli na kumcheka Wujiman. Wewe unaamka ulipokuwa, unamwacha msaidizi wa Wujiman akiendelea kumwamsha baba yako. Unachukua bastola ya msaidizi huyo na kwenda alipo Mkora na Wujiman. Bila ya kusita unamnyoshea bastola Mkora. Mkora anaogopa, unamshushia risasi mbili za tumbo. Wujiman anatoa bastola mkononi mwako. Unasikia sauti ya baba yako akiita jina lako. Unageuka na kumfuata kwa furaha kubwa huku ukilia. Mkora bado anatapatapa na hajafa. Polisi na watoa huduma ya kwanza wanafika, mnapelekwa hospitali kuhudumiwa. Mkora anatiwa nguvuni na kesi yake inafahamika nchi nzima. Hili linakuwa ni funzo kwa wote juu ya umakini na utumiaji wa simu. Sasa uko mgahawani kwa baba yako, uko wewe, baba yako na rafiki yako. Furaha ipo kubwa kati yenu, lakini kuna mtu yuko kwenye huo mgahawa na anachati kwenye group akikujadili wewe. Anaomba picha yako, anaanza kuwa zoom. Kabla hajakupiga picha, unageuka kwa kuwa umemgundua, anapiga picha. Mwisho wa filamu hii inayoitwa Unlocked ya mwaka 2023. Kumbuka kusubscribe kwenye chaneli hii kwani kuna video mpya kila siku. Tukutane video inayofuata.